Pale ambapo ninaifanya kazi ya Mungu na kuna watu wana criticize kazi ya Mungu ninayoifanya. Na huwa na enjoy sana pale ambapo wanao criticize ni Wakristo au ni watumishi au ni walokole. Huwa nasikia raha sana. Kwa nini? Ni kwa sababu huwa hawawi wa kwanza. Pengine uelewi, lakini kama yuko mtu aliwahi kupita kwenye experience fulani ya kutendwa jambo na walokole, unaweza ukanielewa vizuri. Sizungumzi tu kwa namna ya tofauti, nazungumza kwa namna ya kwamba wako watu mpaka hivi tunazungumza habari za Yesu, wako kwa Yesu na hawamjui Yesu anataka nini au watu wanataka nini kwa Yesu. So wao tayari wanayo hati miliki kwa Yesu na hawataki mtu mwingine yoyote aongezeke, hawataki mtu mwingine yoyote azungumze habari za Yesu. Anytime anapoinuka mtu anaongea habari za Yesu ambao wao hajapitia kwenye mikono yao, huyo ni adui. Ndio sababu leo ukitaka kufanya kwa mfano huduma maeneo, watu wanakuuliza unatoka dhehebu gani? Kwa sababu wanaamini kama hujapikwa kwenye dhehebu lao bado humjui Yesu. Wao ndio wana eneo la kupikia watu wanaomjua Yesu. Kwa hiyo ukisema nimetoka dhehebu la Blapapso, ndio huyu ni wa kwetu, anajua vitu. Wewe unatoka dhehebu gani? Unataja dhehebu jipya jipya kama ile letu sisi. Mungu atusaidie. Linaitwa Free Church. Yaani kuna mtu hakwambii sura anapoibinua na kichwa, alafu anageuka na kuangalia na kutafuta ushahidi huko. Anayetafuta ushahidi naye unajiona hujaokoka. Na hii inapelekea gani? Kuna wanangu wengine unaogopa hata kujitambulisha sehemu unatoka Free Church. Ukiulizwa unatoka gani, makanisa ya wapendwa. Kanisa gani? Na walokole. Kanisa gani? Tunamwamini Yesu. Tuko Yesu. Ni wokovu tu jamani. Tusiulizane mambo ya dini. Tuongelee tu ni hili la Yesu. Unajishtukia. Yaani mimi kuna siku nilisikia hadi raha. Nilikutana na mama mmoja maeneo ya TBC pale. Hivi unajua kanisa lile linaongozwa na Bishop Kakobe. Sisi mara nyingi tunasema kanisani kwa Kakobe, si ndio? Hata hapa nikiwauliza au tuwaulize tu walokole huko mtaani watutajie jina la kanisa lile, unachanganya changanya herufi. Sasa yule mama hadi nilimpenda. Kwanza intro aliyoifanya, akaja akatusalimia, kasema nimeokoka. Tukasema mama umeokoka, hongera. Unasali wapi? Full Bible Gospel Fellowship. Unaelewa jina lile la kanisa refu. Mama kalitoboa lote, kalipiga mwanzo mwisho. Alafu akasema ningefurahi kuwaona kanisani. Nikawa naangalia ka confidence ya mama mpaka nasikia raha. Hivi mmeshawahi kutafakari kukemea mapepo tumeanza sisi kizazi hiki? Tangu enzi za kina Kulola wanaokoka, wanachomoa pepo. Kabla hata ya mzee wetu Kulola, wachungaji waliomtangulia wanachomoa pepo. Kwa hiyo tukubaliane kwamba na mapepo pia yanazaliana. Yangekuwa yameisha. Yaani kama yangekuwa hayazaliani yangeisha. Kwa nini? Kwa sababu leo fikiria, sisi tuko hapa prayer room tunakemea pepo. Ukienda kwa Mwingira wanakemea pepo, ukienda kwa mzee Upako wanakemea pepo, ukienda sio kwa Mwamposai yanakemewa, ukienda huku yanakemewa. Yaani mimi kuna wakati natafakari, kwa hiyo yanakaa, yani yana serikali yao, sijui unajaribu kuwaza yamejirundika wapi yanavyoenda kushambulia. Ni vile hatuna namna tunaweza kufanya sensa ya mapepo na makazi, tujue yako mangapi na makazi yao yako wapi. Apewe sifa Yesu. Ndio maana usalama pekee ni kubakiki tu hapa kwa Yesu, maana likija tunalipambania linachomoka, likirudi tena linapambaniwa linachomoka, ili tuendelee kuwa salama. Kwa sababu yapogo, kuna watu yakichomoka wanafikiri wako comfortable. Maandiko yanasema pepo likiondoka liende likose pa kufikia, linarudigi sio na nguvu ile, linachukua na mashikaji, yanakusanya raia kama saba. Oya, walinichomoa peke yangu, twendeni mkanipe company. Mtu saba zinakuja. Rrrr. Hali ya huyo mtu inakuwaga mbaya kabla ile ya mwanzo. Wengine wakituona leo tunamtumikia Mungu hawaelewi hichi kielele tumepata wapi. Unashangaa. Yaani tunakuwa na ibada. Imagine hapa tumetoka Free Church, tulikuwa na ibada. Tumemaliza sijui saa 1. Gap ya saa 2 3 tuko hapa hadi 5. Tunatoka tunaenda kulala. Kesho ni nini? Ni Jumamosi. Tunakutana church kwenye usafi, Jumapili kinawaka. Jumatatu tuko hapa prayer room. Jumanne gap kidogo, Jumatano tuko hapa. Alhamisi gap, Ijumaa tuko hapa, tuko hivi hivi. Hizo hichi kielele unafikiri ni cha bure? Yaani mbingu zituangalie tu kikawaida. Mkituona tunaendesha gari kali, mnamtafuta Freemason tena hapa mbele ya huyu Yesu tu. Hivi unajua kuna wakati mwingine hata watu wakisemaga ni mafreemason, tungekuwaga basi huyo Freemason tu enjoy. Hivi unajua hii life tunayoishi ya mapambano kati ya nguvu za giza na sisi, kuna watu hawaelewi hii situation, lakini kuna watu Wangekuwa wanaweza kuelewa, wangekuwa wanatuheshimu bure. Apewe sifa Yesu.